Karibuni tena katika J&R Chats. Mimi na Rebecca tunakuja kuongelea leo nguvu katika baraka katika kutoa au baraka ya utoaji.
Mm.
Mm?
Mhm. Mm.
Unajua wa kwanza aliyetufundisha kutoa actually ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa watoaji au mtu unapokuwa unajikuta unatoa au unaona unakuwa na sababu ya kutoa, ujue kabisa kwamba tunafanya kama Mungu mwenyewe alivyofanya. Tulisoma already ya kwamba tunaambiwa katika Yohana 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye.
Kama baba yetu. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alimtoa mwanaye, alimtoa mwanaye kwa ajili yetu, yaani ili kwamba sisi tupone.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo ni utoaji ambao ni mkubwa sana. Mimi kwa kweli huwa nikijiangalia nasema mimi na mtoto mmoja, alafu mtu aje aniambie namchukua huyu mtoto tena unamtoa eti kufa.
Umtoe
Yaani kwa kweli Mungu
kama Ibrahim, kama Ibrahimu alivyo nani, Mungu alivyomfanyia.
yaani Ibrahimu alinanii sana, yule alikuwa ameongozwa na Mungu zaidi nafikiri kupita. Sijui kama sisi leo hii tunaweza.
Yaani yule alikuwa ndio Mungu alikuwa anachokifanya. Unajua katika Agano Jipya vitu vingi Mungu alichokifanya ni kama alikuwa ni kielelezo, yaani kwamba alikuwa anatoa picha, this is how I will do to you.
Mm,
Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, wewe una mtoto mmoja, hebu mtoe huyo mtoto wako. Ibrahim bwana akawa anataka kumtoa.
mm,
Mungu akaona ukimtoa wewe sasa watu watasema mbona Ibrahim naye alimtoa. Hebu stop, mimi ndo nitamtoa mwanangu, kwa sababu wa kwake yule asingeweza kuokoa ulimwengu, lakini yule wa Mungu atauokoa ulimwengu.
kabisa ulimwengu, yeah.
Mm.
Amen.
Yeah. Lakini unajua Joy, kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza eh? Ulivyozungumzia kwamba Mungu amemtoa nani, unajua kusudi kubwa la Mungu ni sisi tuwe kama baba yetu, kwa sababu yule ni baba yetu.
Mm,
Ni sawasawa na mimi na wewe. Hivi umuone mtoto wako ana tabia za jirani, unajisikiaje? Na hiyo jirani awe na tabia mbaya, yaani si unajua hata kule nyumbani nakumbuka tulivyokuwa tunakuwa, mama yako ukifanya kitu anakuambia nawe unaiga tabia mbaya za wale watoto, sitaki utembee na wale watoto, utakuwa na tabia zako tabia.
mm, mm,
Si unakumbuka hivyo vitu? Kwa nini?
yeah.
Kwa sababu kuna tabia nyingine ambazo labda kwenye ile familia zinakubalika, lakini kwenye familia yenu hazikubaliki. Vile vile na sisi Mungu anavyotutoa, neno Mungu linatuambia anatutoa gizani, anatuleta katika nuru.
Mm,
Kule kwenye nuru Mungu anachotaka tubadilike. Anajua kwamba tulikuwa kule kwa jirani, maana tulikuwa kwa jirani shetani kule. Shetani akatufundisha wizi, uongo, masengenyo, name it, tumejifunza kwa jirani. Sasa tumerudi nyumbani.
kabisa.
Umerudi nyumbani, baba yako sasa ndo anataka kukufundisha, anakuambia bwana, embu uwe mtoaji kama mimi nimefanya hivi. Yaani haya yote tunayozungumza hapa, si kumtegemea Mungu. Clip iliyopita nadhani tumezungumzia kumtegemea Mungu, tumezungumzia nini. Hivyo ni vitu ambavyo sasa tumeshafika huku, tunatakiwa tuwe wanyenyekevu, tukubali kufundishwa na huyu baba atufundishe tabia zake.
Mm-hmm.
Anajua tulikuwa na tabia mbaya kwa sababu hatukuwa kwake, wengine tulilelewa na jirani. Tulilelewa, yaani tulikubali wenyewe tukajipeleka, tukakimbia kwa baba, tukaenda kwa jirani, tukasema haturudi kwa baba, tunataka huku kuna raha, kwa sababu wanakula ubwabwa.
Mm,
Unakumbuka zamani wakati wa Nyerere, wakati vitu viko, wewe wenyewe mlikuwa mwadui, mlikuwa mna raha. Sisi tuliokuwa huku Dar es Salaam chakula kilikuwa kwa mgao.
mm.
Kwa hiyo ukisikia pilau, yani pilau au wali tu wa kawaida ukipikwa unanukia mtaa mzima. Kwa hiyo sasa
Alafu na wali wa zamani ulikuwa unanukia, hizi nazo siku za mwisho nazo hata vitu havinukii kama zamani. Yaani wali na maharage ilikuwa lazima utajua pale wanapika wali na maharage.
kabisa utajua wamepika, na ndio pale unamkuta mtoto alikuwa ameenda kucheza hataki kurudi, anasema mimi sirudi.
Mm. Na uzuri sasa kipindi hicho watu wa zamani nafikiri walikuwa na Mungu sana kwa sababu walikuwa wakarimu.
Eh, mm, mm.
Unajua, ulikuwa ukienda kwa jirani usipoondoka time ya kula lazima ule, lakini siku hizi unaweza
Sasa ukirudi nyumbani kichapo. Hey, umekula wapi wewe?
Mm.
Kichapo. Lakini hapo ndio unapojifunza hata Mungu apendi tule kwa jirani, kwa sababu jirani yule anakupa, alafu jirani huyu shetani, yani ndio anaweza kukupa vitu vyake, alafu anakutumia kumuuzi baba yako.
Unajua Unajua nimesoma Mithali, unajua kama nilivyosema Mithali ina mambo mengi. Hii Mithali 22 mstari wa 9 wenyewe unanifurahisha, unasema hivi: mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Eh, mm, mm, amen.
Umeona?
Mm, mm,
Kwa hiyo kumbe sio tu kwamba ni kwa sababu tunataka kuwa kama baba yetu ambaye yeye alitoa, yeye sasa on top anakulipa.
mm. Yani on top of that kuna baraka.
Umeona?
Ehe, eh, mm,
Yaani unapotoa na kutoa nani, Rebecca, nimejifunza kwamba Sio kutoa kwa sababu tu sikitaki hiki kitu nakitoa. Ndiyo, kuna hiyo kwamba kama mtu unaamua kusema labda unajua kama nchi za huku zinatufundisha mambo mengi ya mambo mengi kwamba kuna season nne, kuna sijui summer, kuna winter, kuna autumn na kuna nini na kuna spring.
Mm. Nataka ku clear house, yeah. Mm. Mm. Spring. Mm.
Spring at least nguo za spring mpaka kwenda kwenye summer summer huko unaweza kuwa nazo, lakini unakuta tunakuwa na manguo mengi ya baridi ambayo kwa sababu kila kipindi chake kina nguo zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kweli mara nyingine unataka ku phase out nguo kutoa, hiyo sio vibaya na Mungu atakubariki, lakini kuna ile kwamba unatoa purposely kwamba yule nimemwona ana shida au yule nimemwona hana chakula, ukasikia moyoni Mungu anakuambia.
Mm. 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 Mm.
Bado nataka kusema hivi, tunapokuwa tunajifunza pia kutoa, sio pia kwa sababu tu kwamba Biblia imesema hapa kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Pia mara nyingine ni unatoaje, kwa sababu mara nyingine na shetani naye ni mwizi, anaweza pia akataka kukuibia.
Yeah. Mm.
Lakini sasa tuachane na huyo mwizi kwa leo, sisi tuongelee kwamba ni kweli umemkuta mtu ana shida na ni kweli una uwezo wa kumsaidia.
Mm. Mm.
Usipomsaidia, kuna mstari mwingine tena, Mithali hii, Mithali 21 yenyewe imenichekesha japo inatisha. Yenyewe inasema hivi, Mithali 21:13 yenyewe inasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Mm.
Hii kanitisha kidogo kwamba kumbe Mungu anapokuwa amekubariki au amekusaidia umepata kitu fulani, usizibe masikio kwa mtu ambaye anahitaji.
Mm. Mm. Kwa kumwingine ambaye ana mm.
Lehe, lakini pia mtu anayehitaji naye, tukifata mfano wa Mungu. Unajua Mungu anasema ombeni mtapewa. Mungu hajashindwa kutupa tu vitu akitaka, na kuna vitu vingine ambavyo Mungu hatupi, eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingine pia tukifika sehemu tusiogope kusema kwamba okay, kama mimi kweli nina shida, kwa nini nisimwambie Rebeka?
Mm.
Kama unajua kwamba nimwambie.
Mm.
Lakini sasa tutofautishe hapo kwamba usiweke tumaini kwa yule unayemwambia, kama tulivyoongea clip ile nyingine iliyopita the other day. Tusiweke tumaini kwamba okay ni hivi, lakini pia ni vizuri kumwomba Mungu, ninachofikiri mimi, kuliko kumfuata Rebeka.
Mm.
Unamwomba Mungu, Mungu atamgusa yule mtu ambaye anatakiwa kukusaidia, ila
Mm. Mm. Unajua siku hizi hizo imani watu wengi hawana. Nadhani zamani ndio watu walikuwa na hiyo imani kwamba nikimwomba Mungu, Mungu atamgusa mtu. Yaani tunaamini kwamba mtu hatamgusa, ngoja mimi nimguse.
Nimkumbushe, nimgusishe.
Nimkumbushe, nimguse. Sio hata kumnani, nimguse. Kwa sababu Mungu hawezi kufa. Yaani ndio hapo kwenye kwamba kwenye tukimtegemea Mungu, yaani kuna vitu vingine we don't we hatutahangaika kusema kweli. Mungu atusaidie. Lakini Joy, mimi kitu kimoja ambacho hapo umekizungumzia nimekipenda.
Mungu atusaidie sana.
Ulivyosema kwamba nani kuomba nako na kwamba Mungu huwa anatupa zaidi ya kile ambacho hata tunakiwaza. Unajua jana nilikuwa nasoma kitabu cha Yohana sura ya 4, yule mama Msamaria. Unajua yule mama Msamaria alikuwa ameenda tu kuchota maji yake kule nani. Yaani alikuwa ana deal na day to day chores zake za nyumbani.
Charles.
Kaenda tu kuchota maji. Anakutana na Yesu, Yesu anamwambia nipe maji. Akasema sasa wewe nikupe maji? Yesu akamwambia hivi, ungelijua unayeongea naye ungemuomba akupe maji ya uzima, ningekupa maji ya uzima. Umeona? Kwa hiyo nikasema kumbe saa nyingine mimi naweza kuwa naenda na my daily chores, nakutana na Mungu hapa katika siku yangu, Mungu akanipa kuliko kile ambacho mimi nilikuwa nimekiendea. Yaani yule alikuwa ameendea maji, siku hiyo ndo la wokovu akaupata. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba tukiishi kwenye mpango wa Mungu, na hivyo kama Joy alivyosema, maana Yesu alimwambia ungeniomba, ungeniomba. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi kweli tuombe, na sio lazima umuombe mtu, unamuomba Mungu hata kusaidia.
Yeah.
Sasa unaweza kuambia Mungu, naomba unibariki ili nisaidie wengine. Unajua saa nyingine unaweza ukajikuta kwamba mimi mbona mimi kila ninachokipata hakitoshi, akinitoshi mimi mwenyewe akinitoshi, sasa mimi nawasaidiaje watu?
Exactly.
Na mimi na moyo wa kusaidia. Mwambie Mungu, mwambie Mungu nibariki, na lakini Mungu atakupa.
Hapana Rebeka, kwenye hiyo sorry, kwenye hiyo point uliyosema mara nyingine unakipata kitu unaona hakitoshi, mimi naweza nikakwambia hivi, unajua Mungu ana principle na principle za Mungu bado wote tunajifunza.
Yeah.
Hata mimi niko kwenye kujifunza na ninampenda Mungu sana. Kuna mstari ngoja niutafute ili nisije nikausema ambavyo sio ule mstari unaosema
Ambavyo sivyo.
kwamba nijaribuni. Unajua haturuhusi kumjaribu Mungu, hatujari.
Nijaribini nanyi mtanani. Hiyo ni nani ni iko kitabu gani? Malaki 3. Malaki 3:16.
Mhm.
Nijaribuni, huo naukumbukaga nilikuwa zamani.
Nijaribuni.
Ni Malaki 3 mstari wa 16.
Malaki 3, ngoja niufungue.
Sababu kanisani kila mtu akisimama wa kutoa sadaka lazima usome huo. Mimi mpaka nasemaga jamani, huo mstari kila mtu anaujua. Mbona iko mistari mingi ya utoaji?
Una uhakika ni huo ninaosema mimi, Rebeka?
Malaki 3 mstari wa 6 ambao Malaki iko kabla ya Mathayo. Yaani just ndio mnania kitabu cha mwisho cha nani.
Mm.
Ngoja nikuonyeshe ni Malaki 3 mstari wa 16. Malaki 3:16.
Mhm.
Kiufupi ni kwamba wapendwa, yani kwenye kutoa Mungu vile vile anaahidi a lot kwamba tukitoa kuna baraka zinazoambatana na utoaji, kwa sababu Mungu hawezi kushuka. Mungu anatutegemea sisi tumwakilishe hapa duniani. Umeona eh? Ndio maana huu mstari wa 16 unasema hivi, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemeshana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza.
Mm.
Hii ni Malaki 3 kweli?
Hapana, sio huo.
Are you sure?
Mi nautafuta sasa, utacheka.
Jamani, Malaki 3.
Nilikuwa natafuta kitu kimeandikwa Malaki wakati nilikuwa nafungua Biblia ya Kiingereza na ningeitafuta mpaka kesho.
Eh, Malaki 3:16. Jamani, I'm sorry.
Hebu usome wewe ukiupata, lakini mimi ninaousema ni ule ninaotaka kuusema.
Nimeshangaa na mimi niufungue. Nijaribuni kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi. Si ndio unasema hivyo?
Ya
Nijaribuni kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi. Ah, kweli sio Malaki 3.
sio Malaki.
Nijaribuni kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi. Samahani wapendwa. Malaki 3 mstari wa 10, ni mstari wa 10.
Ah, wewe unaosema hiyo Malaki 3, wewe unasema Malaki 3 ni 10 ya ambayo nasema leteni zaka kamili ghalani ili chakula ili kuwe na chakula katika nyumba yangu.
Mstari yeah, sio kumi na sita. Eh, ili kiwemo ehe,
Nijaribuni katika hili. Sasa sio hata sio huo, na huo nao umesema nijaribuni katika hili, eh?
ehe. Ni hapo hapo atasema hivi, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it in.
Oh, okay.
Try, try it.
Umeona?
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo ni kujaribu.
Kwa hiyo eh, mm,
Sasa nimejifunza kitu kimoja, Rebeka, ukikuta watu wengi mara nyingine, unajua kuna yule mtu mwingine ambaye anaweza akafika akawa kwenye tuseme kwenye mtihani, yaani akawa sasa anajaribiwa yeye na Mungu.
mm, mm, mm.
Unajua ni tofauti pale ambapo Mungu ameruhusu jaribu fulani lije, ukakuta hauna chakula, hauna pesa, hauna hiki, na unaweza ukakuta before ulikuwa navyo pale. Ndio naweza nikasema hivi, Mungu anaweza kama amekujaribu tu ili aipandishe imani yako mbele.
Ili akuone, yeah.
Ehe. Kwa hiyo hata usio na wasiwasi, hiyo unakuwa unajua tu kwamba ni mtihani wa leo, kesho ni kipasi na kuteleza.
Mm, mm, mm,
Lakini wako watu wengine ambao wamebarikiwa au wakibarikiwa hawakumbuki kusaidia wengine au kutoa sadaka kwa wengine au kwa Mungu.
mm, mm,
Sasa wale ndio Mungu anadili nao kusema kwamba usipotoa kwa wale ambao wanatakiwa kutoa, na wewe ipo siku ambako utasahaulika.
mm,
Alafu kingine ni kwamba unakuta hivi Rebeka, nimejifunza kwamba unapokuwa unatoa Mungu anasema kwamba nijaribuni.
mm, mm.
Nilikuwa nataka ule mstari unaosema nijaribuni muone kama sinta wabariki, yani mkapata vitu kwa kusukwasukwa.
Si ndio huo Joy, mstari wa 10 unapoishia hapo 11 unasema hivi, Mithali 3 mstari wa 10 unaanza hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ehe. Mm. Mhm. Thank you.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Alai. Mhm. Mhm. Amen. Amen.
Amen.
Huo ndio mstari niliokuwa nautaka. Sasa umeona Rebeka, kwa hiyo unapotoa kwanza kuna garantii ya vitu vyako kulindwa, eh?
Eh, mm, mhm, kuna ulinzi
Unapotoa kuna garantii ya kumwagiliwa vitu vingi, yani baraka zikaja nyingi mpaka ukakosa pa kuweka. Na ndio maana unaweza ukashangaa principle ya Mungu ni principle tu, haijalishi hapa umeokoka, haijalishi wewe ni dini gani, lakini kama unatoa, kwa sababu Mungu amesema ukitoa unamjaribu yeye.
na kuweka. Mm, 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 mhm, mhm, mm,
Na ndio maana mimi napenda sana kusema ukweli, bado wanasema najifunza sana kwa watu ambao huwa nawaona wanapenda kutoa.
mm,
Unajua, wakati niko Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi mjini, kwa hiyo mara nyingine nilikuwa napita Kariakoo huku ambako alikuwepo Bakhresa.
mm, mm,
Umeona, najua wote tunamfahamu.
mm,
Unajua Ijumaa alikuwaga anakuwa anatoa chakula kwa watu.
mm, mm,
Ehe, Alikuwa anatoa chakula kwa watu, watu wanapata chakula for free kila baada ya kumaliza kuswali or something.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu kama yule anaendelea kuwa tajiri na tajiri na tajiri, lakini leo hii unakuja kukuta watu wengi, mtu anashangaa, kwa nini mimi sina vitu? Kwa nini mimi sipati hiki? Kwa nini mimi napungukiwa?
Mm.
Kwa sababu labda ujipeleleze, kama tu hauko kwenye mtihani ambao unaruhusiwa kwamba kuna kipindi unaweza ukawa unatoa sana na Mungu akaruhusu na wewe ukawa muhitaji, hiyo ni common, ni normal hapo, akiwa nimesema akiwa nakupandisha viwango, lakini kuna ile ambayo wewe hutoi.
Mm. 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 Mm.
Unaona, kuna sehemu pia Rebeka, kuna mstari ambao unasema ni bora kutoa kuliko kupokea. Huo utakuwa sijui ni methali huo.
Okay. Na ndio maana hiyo principle Joy, kama ulivyosema kwamba hiyo principle ni ya Mungu na haijalishi ni nani, yaani inaenda mpaka kiwango cha nchi.
Mm,
Ukiangalia nchi ambazo zinatoa kusaidia wengine zinabarikiwa kweli. Angalia hilo tetemeko la ardhi limetokea, manchi haya makubwa ya wenzetu ambao wanaijua hiyo siri ya Mungu wameshaenda kupeleka kule.
mm,
Nimeshangaa eti kuna watu wanatoka huku Uingereza hawana hata mtu huko Taki, wanapanda ndege wanaenda kusaidia kuokoa. Umeona? Sasa mtu kama huyo kwa nini asibarikiwe? Na sisi tumekaa chini tunasubiri Taki tena wakishajenga nchi yao watusaidie sisi.
umeona?
Ndio maana sisi unakuta kila siku kazi yetu ni kuombaomba, kwa sababu we are not doing it. Hii principle tumeiacha. Neno la Mungu na mimi nimelipata lingine Joy, Zaburi 41 inasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake.
Mm,
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, nami nimekutendea dhambi. Umeona? Kwa hiyo kumbe kwenye kutoa, especially kutoa kwa maskini, kuna faida zake.
mm,
Mungu atakukumbuka hata magonjwa. Kumbe kuna magonjwa mengine Mungu anaweza tu kukuponya kwa sababu umewakumbuka maskini.
kukuponya ya
Na hiyo principle unajua Waislamu wanayo, mimi nawaonaga mtu akiwa mgonjwa, nilikuwaga nimelazwa hospitali na mama mmoja wa Kiislamu, wakaenda kufanya nani wenyewe wanaita kama maulidi kwa watoto yatima.
ni kweli sana.
Huyo mtoto wake alikuja pale hospitali akawa anamwambia mama, itabidi tuende tukatoe sadaka kwa yatima kwa ajili yako. Nikasema hawa watu wapo kiroho kweli.
Unajua ninachopenda Waislamu wao wanajifunza vitu kuanzia utoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unapokuja kuwa mkubwa, ndio maana hata Biblia imetuambia mfundishe mtoto katika njia impasayo, hata isahau hata akiwa mzee.
Mm. Yeah.
Huo mstari tulikuwa tunausema ni Matendo 20 mstari wa 35 huku mwishoni kabisa ndio unasema ni heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu heri inakujaje?
Mm. Yeah. Mm. Kuliko kupokea. Mm.
Unapotoa unabarikiwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na hiyo sasa, ukitoa ni kutoa kwa moyo na kutoa bila kunung'unika na kutoa kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata anayepokea ya na
Na kutoa sio kwa kuiga. Ehe, sio kwa kuiga, kwa sababu saa nyingine unakuta especially with social media, sijui unaona mtu birthday yake ndo anapeleka kwa, na wewe vile vile unaiga. Alafu kingine Joy, tena hapo umenikumbusha ya social media. Social media ndo inakuja kuharibu baraka za watu. Kwa sababu gani?
ya
Neno la Mungu linatufundisha kwamba ukitoa isiwe ni matangazo, lakini sasa social media inawafanya watu wengi wakati wanatoa waone sababu ya wao kwenda kutangaza kwamba ametoa, na Mungu anasema kama umefanya kitu ukatangaza, umeshapokea ndani yako.
ukitoa umepokea.
Yani
Mimi naweza kusema hivi Rebeka, naweza kusema hivi kwa hapo kwamba unajua Mungu anaangalia nia ya moyoni ya inawezekana mtu mwingine akasema labda tutoe huku kuwa influence na watu wengine, kama ni nia ni hiyo kwamba jamani, mjue huwa kuna watu, kuna watoto fulani wana shida, mjue kwamba kuna kikundi fulani.
mm, mm. Lakini sasa Joy, tutakuwa tunajichanganya kwa sababu tumesema tukimtegemea Mungu, Mungu atawainua watu
Ngoja ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Mm-hmm.
Bado nasema hivi
Mm.
hapo, tutakubaliana kwa kutokubaliana kama kawaida yetu, lakini nasema hivi, nia ya ndani ni nini?
Sawa, nakubali, nakubali kutokukubaliana. Mm-hmm.
Nia ya ndani, kama mimi nataka kukwambia hivi Rebeka, ya kuna mtoto ambaye anahitaji labda milioni 20. Kama kuna yule mtoto, kuna mtoto ambaye tunajua kwamba anahitaji msaada, ambaye of course lazima itabidi tuseme labda tutangaze au mtu atangaze ili aweze kupata nini.
Mm. Ah, ah, Joy, samahani, hapo hapo kabla hujaenda, tunatangaza nini?
Kuna
Tunatangaza ana shida, sitangazi mimi nimetoa kiasi gani kumsaidia yule mtoto. That's where we differ.
No, no, ndio nasema hivi, hiyo ni sawa, lakini ndio bado nasema hivi, kuna ile tofauti ambayo umeongelea social media kwamba labda kuna mtu amechukua kitu akasema, jamani, nimepita huku sikuwa najua kuna shida kiasi hiki.
Ehe. Mhm. Mhm. Mm.
Labda amewaonyesha watu. Kwa hiyo
Mimi nawazungumzia ni wale anayesema jamani, hizi ndio nguo leo nimepeleka, sabuni ni hizi, nini ni hizi.
bado bado ndo bado ndo nakwambia hivi Rebeka, nia ya moyoni ya yule anayetangaza ndio itamletea shida.
Bado huyo amepokea glory yake, kwa sababu angeweza tu kuwapiga picha wale watoto na mahitaji yao, akasema jamani, hawa watoto wako kituo hichi fulani.
Sasa ukiongea hivyo utanifanya tupeane debate ya kuulizana. Je, tukiwa kanisani afu akasema anayechangia 500,000 anyoshe mkono.
Sitoi, I will never open my hands kusema mimi natoa paundi 5.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, ina depend mara nyingine na nia, kwa sababu mara nyingine kuweza ku raise funds maybe za kujenga kanisa au za kujenga nini, kuna kipindi ambako inafika, mimi nimeona kuanzia zamani kwamba inaweza ikafika time hiyo, lakini kuna tofauti ya ile ambako mtu anaweza akaja akahubiri afu akasema huku nilivyofikaga wakati nimekuja nani Uingereza, ndio nilikuwa nakuta zile za kupanda mbegu na who want to sow, who want to sow a seed.
Lakini
Kwa hiyo unakuta hey, mwenye seed ya hivi, mwenye seed ya hivi hivyo. Hata mimi nilikuwa sisimami kwa sababu nina believe kwamba kwenye kutoa inatakiwa iwe ni siri eh, ina, inatakiwa ni siri ya mtu.
Seed kwamba umeshasema seed. Yeah, seed ni siri ya mtu. Joy, ngoja nikwambie, samani leo tunabishana sana wapendwa, lakini point ni kwamba kwa sababu tunajifunza, tukubaliane kujifunza kwamba tunapotoa neno la Mungu linatuambia mkono wa kushoto usijue.
Ah, ndo chati yenyewe. Mm. Yeah.
Kwa kama mkono wa kushoto usijue, principle ibakie vile vile. Kama nataka sasa, kwa mfano sisi tunajua kuna mtoto tunamsaidia na matatizo ya figo. Eh? Lakini sio kitu kwamba mimi niseme kwamba hey, jamani na nimemsaidia nimempa kiasi hivi. Hiyo ni mimi na Mungu.
Haitakiwi. Yaani hiyo nakubaliana na wewe hapo, hatubishani.
Ehe.
Yaani hapo hatubishani kabisa. Nasema hivi, mtu akiwa na shida ambavyo mimi naweza kuwa na shida nikaja kwako labda, na inawezekana ikawa kwamba okay, ndio labda nimekuja kabisa kwa kuja kama vile kwamba Rebeka, unaweza kunisaidia, au naweza nikawa sijaja ile kwa kuongea au kwa kuniona au wewe ukatumiwa na Mungu ukaona okay, Joy ana shida hii, ngoja nimsaidie. Kwa kusema ukweli, ukitoka pale ukaenda ukaanza kutangaza
Joy, samahani, kuna hodi mlangoni kubwa, endelea. Nakusikia.
inabidi nimsubiri.
Endelea, nakuongea na watu.
Hapana, inabidi nikusubiri urudi, maanake nakuwa nakwambia wewe. Lakini kikubwa kwa msikilizaji, ninachojaribu kuongea mimi kwa Rebeka ni kwamba kama umemsaidia mtu, inaweza kuwa ni kati ya wewe na yule mtu, okay, na ikawa imepita. Delivery
Yaani inaonyesha kipindi chetu ni real live.
ni kirefu, eh?
Nasema kipindi chetu ni live. Samahani wapendwa.
Eh, ni live, ni live na kizuri ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba sio kama hata tunakuwaga na muda wa kusema tufanye rehearsal, ndio maana tunaweza tukabishana hata mbele ya studio, ndani ya studio. Lakini kikubwa ni hivi, tunakubaliana Rebeka kwamba ukitoa sadaka mkono wa kushoto au wa kulia usijue, okay? Now mimi nasema hivi hapo ninapobishana nawe kidogo kwamba nia ya moyoni, unajua moyo, Mungu anaangalia moyo. Inaweza ikawa mtu mwingine anaona kwamba okay, Rebeka, mimi najua kwamba kuna mtu fulani ambaye ana shida au kuna sehemu fulani, lakini nikaamua kusema okay, jamani, huyu mtu anahitaji hiki, tumsaidie hivi. Kwa hiyo najaribu kuchukulia hivi. Kwa mwingine anaweza akatumia social media kuionyesha ile sehemu wakati anapeleka hivyo vitu kwamba ili na wengine wafate nyayo, ina depend. Lakini kuna wale wengine ambao wanataka kuonekana kwamba oh, mimi bwana labda nasherekea kitu fulani, labda nimefurahi, Mungu amenifikisha umri mwingine, naenda kufanya labda hivi kusherekea na watoto yatima, nimewapelekea hiki, alafu ukaitangaza. Sasa ninachoweza kusema bado kinamata ni nia ya moyoni, lakini I don't think hiyo ni lazima sana kuanza ku
Sawa, basi hiyo tukubaliane hivyo. Lakini kingine cha mwisho kabla tujamaliza ni kwamba utoaji uko aina nyingi jamani, na sisi tunajifunza kila siku.
yeah.
Hata muda unaweza ukawa huna hela au huna nini, lakini ukasema mimi nitaenda kule kwa watoto yatima, niende nikaongee nao tu, kwa sababu wengine hawana ile love, eh?
Na unajua
Wengine au ukaosha vyombo au ukafagia, kwa sababu ukafanya nini
sasa Rebeka, hata ukiongelea hivyo kabla hata hatujafika kwenye kutoa, lazima kutoa hiki, kutoa muda, kufanya hivi, maybe huyu akwambia kwamba ende akaoshe vyombo akafanya nini, atakwambia sina nauli ya kunipeleka. Lakini kuna ile kwamba unaweza ukatoa maombi yako, umeelewa? Unaweza ukatoa maombi.
Alafu kuna kutoa kwingine ambako unaweza ukatoa ushauri. Unajua kuna siku nilishangaa sana, kuna mtu nilikuwa napiga naye story tu, akaniambia unamwona yule pale, ningeweza kumshauri hiki lakini sitaki kumshauri kwa sababu nikimshauri hatasikia. Umeona? Kwa hiyo ushauri nao ni sadaka, lakini ni kweli mara ingine mtu mwingine anaweza akaikataa sadaka, wachache. Mtu mwingine anaweza akataka kuona kwa nini umenipa hiki kidogo au kwa nini umefanya hivi, lakini kinachomata tunaongelea anayetoa, yani baraka katika kutoa potelea mbali yule ambaye atapokea hata kivali hata kinini.
Kutoa.
Kama wewe umetoa yani kwa moyo mmoja, unajua umemkopesha Mungu, Mungu atakubariki.
Kwa moyo. Mungu atakubariki.
Kwa hiyo usije ukashindwa kusema sina cha kutoa, ukashindwa hata kuomba.
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho naweza kuambia kila mmoja, usije ukakaa kila siku unalalamika, mimi sina pesa yangu mwenyewe hainitoshi. Kama pesa yako haikutoshi, mjaribu Mungu, toa, tafuta sehemu ambayo unamwomba Mungu.
Mjaribu kutoa. Tena Joy, Joy unaupendaga huo mstari wa kusema wa kumkopesha Mungu.
Unapompa maskini unamkopesha Mungu.
Akiwa anatoa anamwambia Mungu, anamwambia Mungu na kukopesha.
Unajua Rebeka, ni vile kwamba kuna vitu vingine unaweza ukafika sehemu ukivisema mtu anaweza akasema hapana, lakini mimi nina ushuhuda kidogo, muda umeshakwenda, labda nikiutoa ushuhuda wa kutoa kidogo mtu anaweza akashangaa, lakini niongee kwa kifupi. Nakumbuka nilikuwa niko form 4 then na nilikuwa sina nguo kipindi hicho. Umeongea kipindi cha miaka hiyo, kulikuwa kidogo na njaa na shida na nini. Sasa kipindi hicho nilikuwa niko shule, lakini nikawa nimeenda kanisani. Kuna mhubiri mmoja akatufundisha akasema hivi, kuna wale ambao ni wanafunzi wanasema hawana hela hawana nini, toa chochote ambacho unakipenda, kama ni nguo, kama ni nini, zitakwenda kwa labda watoto yatima au wanaohitaji zaidi. Nikarudi nyumbani kutoka kanisani, nikaiangalia nguo yangu, nilikuwa na nguo moja tu nzuri na nakumbuka ilikuwa nyeupe. Nikaiangalia nikasema, hivi kweli nikaitoa hii nguo? Lakini tumefundishwa kwamba toa kile unachokipenda.
Kipenda.
Nikakunja uso, nikaangalia, mwisho nikamwomba Mungu, Mungu nipe amani, nachukua hii nguo nikaitoe. Maana alitusomea na akatufundisha jinsi Yesu alivyotolewa na baba yake kwa uchungu, eh? Kwa hiyo na mimi akasema ukitaka kujua kwamba
Akasema ukitaka kujua kitu kinaenda kwa Mungu lazima kikuume.
kikuume, ehe. Basi nikatoa ile nguo, sikudanganyi, nilipata nguo nyingi kwa sababu kwanza, yani hapo ni long story, ni ushuhuda, lakini kuna watu kina mama walikuwa wamechukua vitambaa waviuze, ili wazalishe mfuko wao, walikuwa wanafanya nini, vitu havikununuliwa. Matokeo yake them days baba akamwambia mama, ah, basi mimi nitavinunua hivyo kama mnauza kwa bei hii, navichukua na warudishia hela yenu, mshoneni Joy. Unaona? Kwa hiyo Mungu alinipa kunifundisha kutokea siku hiyo kwamba ni kweli ukitoa kitu kwa moyo na kikakuuma, Mungu anakurudishia. Kuna mara ingine mtu anaweza akawa anaogopa kutoa kwa kuona, ah, kwa nini nitoe, au natoa ninapotaka kutoa mimi.
Vitapungua.
Unajua, mara ingine kuna sehemu ambayo unaweza ukakuta lazima umsikilize Mungu kwamba kuna sehemu ambayo Mungu anaweza akakwambia toa na kuna sehemu ambayo Mungu anakwambia usitoe. Umeelewa? Kuna time ambayo Mungu anaweza
Alafu Joy, katika vyote kutoa ni kama anything to do with God, lazima ufanye kwa imani, kama hivyo ulivyosema, umelisikia neno, umeliamini, ukatoa. Kwa hiyo hata wewe utasikia moyoni mwako unaamini kwamba huyu ni Mungu anataka hapa nitoe, na unaenda kutoa.
kabisa.
Yaani usije ukatoa kwa sababu unataka kuiga au kwa sababu umeshinikizwa. Hizo ndio baraka ambazo zinapotelea. Hiyo ni kama unaibiwa tu na shetani, lakini utoe kwa sababu umeamini.
Yaani toa ukiwa umeamini na ukiamini kwamba neno la Mungu linasema kama tulivyolisoma kwamba ukitoa utarudishiwa tena mpaka utakosa pa kuweka. Mimi naamini na ninataka tu kukwambia Rebeka, tangu nilipokuwa nimetoa ile nguo, kwa kweli sikuwahi kuja kuhangaika mambo ya nguo tena.
Amen. Amen. Tena.
Unaona, yaani sasa hivi Mungu amenipa sasa spirit nyingine, Mungu amenipa spirit nyingine
Na kweli. Sasa hivi una shida ya kuzigawa nguo.
ya, yaani sasa hivi sitaki kununua, eh?
Yeah.
Lakini hapo ndo nilipomwamini Mungu kwamba kumbe ukitoa kitu fulani, hiyo ni mbegu niliipanda nikiwa mdogo, nikiwa shule, umeona eh? Kwa hiyo imeendelea kunini kukua
Kubariki, kukua na kuzaa.
kukua, ehe. Na unaweza ukakuta mimi nikwambie Rebeka, sio kwamba hata nguo zangu nyingi labda nanunua mwenyewe. Hii nguo yenyewe niliyovaa, kuna mtu alinishonea tu Tanzania akanitumia, unaona.
Sio kwamba eti kitu kwamba kwa vile tuko huku sijui ndo tutapata nini. Hii nguo nimeshonewa Tanzania mimi. Tena na naipenda sana. Aliyenishonea kama ataona, Mungu aendelee kumbariki. You see, I look good, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo unakuta ninachozidi kumshukuru Mungu ni kwamba unakuta unapotoa unabarikiwa.
Mm.
Kwa hiyo mtu ameshona hii nguo amenitumia, si nimeipenda leo nimevaa na mimi nimetokea studio niko vizuri.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Mhm.
Mungu anatupenda.
Amen.
Ninachotaka kuinsist kila mtu, hebu toa kile ulicho nacho. Kama huna kitu kama pesa, jaribu kutafuta kitu fulani kutoa.
Mm. Mm.
Umekosa kabisa, toa maombi, toa muda wako, hata kama ni dakika 5.
Mm. Mm.
Tuombee kwamba hawa wadada wanakaa wanatoa muda kutaka kutufundisha, maana tunafundishana wote, sio kama sisi ndio tumefika, na sisi tunavyofundisha na sisi tunajifunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuombee hata sisi, hata ukiona kwamba labda hawa siwezi kuwapa ushauri waongee kitu gani, tunawashukuruni kwanza wengine sana, kwa sababu bado mnatupa ushauri na bado mnatuambia vitu gani, tunashukuru sana.
Tunajifunza. Mm. Ushauri. Mm.
Lakini kikubwa, hebu panda mbegu nyingine. Usipotupa nguo, usipotupa vitu vingine, tuombee.
Amen.
Hicho ndio kikubwa sana tunachokihitaji kuliko vingine. Na kila aliye karibu na wewe muangalie ana kitu gani, na pia wewe ambaye unategemea kupokea, hebu jaribu kumwomba Mungu kwamba ukifuata mstari tuliousoma kwamba heri anayetoa kuliko anayepokea.
Amen. Mm.
Mungu akubariki na Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Mm. Amen. Amen.
Amen.
Please subscribe, subscribe. Nenda kwenye studio yetu, sorry, na ni channel yetu ka subscribe, share, comment, like na Mungu akubariki.
Na Mungu atakubariki.